Ligi Kuu Tanzania Bara iliendelea hii siku ya leo kwa mchezo mmoja wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao umekwisha kumalizika kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakipata ushindi mnono wa goli 4-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Alikuwa ni John Raphael Bocco, mchezaji ambaye hajaonekana kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Simba, ambaye ameweza kutupia kambani magoli matatu hii siku ya leo, pamoja na mchezaji beki kisiki kweli kweli. Hapa tunamzungumzia Shomari Kapombe, aligongelea msumari wa 4 na hivyo Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa ushindi huo wa hii siku ya leo unampaisha moja kwa moja mpaka nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wekundu wa Msimbazi Simba, huku wamekiwa wamecheza michezo 12 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na wakiwa wanashikilia nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba anaongoza Ligi Kuu akiwa na pointi 27, lakini Dar es Salaam Young Africans akiwa nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 10 na akiwa na jumla ya pointi 26, sawasawa na Azam FC ambao pia wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 12 na pointi zake 26 mpaka hivi sasa. Lakini pia nafasi ya mwisho kabisa bado anashikilia Ihefu huku akiwa na jumla ya pointi 5 kwenye michezo 11 ambayo amekwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Lakini pia Dodoma Jiji ana pointi zake 9 kwenye michezo 11 ambayo amekwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Tunaweza tukasema ya kwamba Simba wanaweza kuwa wamerejea rasmi kabisa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara huku wakiwa wanashika nafasi ya kwanza. Lakini pia Yanga wanasema ya kwamba wao ni wazee wa unbeaten, wataendelea kukaa kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya Simba Sports Club kuweza kushinda mchezo wa hii siku ya leo. Simba anaongoza, lakini Yanga nafasi ya pili, nafasi ya tatu Azam FC. Unadhani msimamo huu utaendelea kubaki hivi au Yanga atapindua matokeo ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Endelea kusalia nasi kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Asante sana, endelea kusalia nasi.